Wengine wanasema kwa sababu tumesema tukue kama Singapore, wengine wanasema tukue kama Somalia. Wale ni watu wapumbavu sana, ama ni aje bwana? Tuko pamoja, tuko pamoja. Mwaka mpya tutatembea safari hiyo pamoja. Mi nauliza tena nikiwa hapa Migori, ODM uko tayari ama hamko tayari? ODM uko tayari ama hamko tayari? ODM, ODM, muko tayari? Na mimi niko tayari. Sawa sawa. Basi niko hapa na viongozi wenzangu, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu lazima tuondoke.
William Ruto, hatutaki mambo ya Singapore hapa Kenya. Hatutaki mambo ya Singapore hapa Kenya. Kwa nini hatutaki mambo ya Singapore hapa Kenya? Hatuna madawa kwa mahospitali. Unaongea mambo ya Singapore. Hakuna chakula kwa big referral hospitals. Hakuna chakula. Inabidi wagonjwa wakae na njaa. Wagonjwa wengine wale ambao hawajiwezi wanakula leftovers kutoka kwa wale wagonjwa familia yao wanajiweza. Wakiletewa chakula wanakula, alafu sasa wale wagonjwa wajiwezi wana depend kwa chakula cha hospitali, wanakula leftovers kutoka kwa hao wagonjwa wa matajiri. Alafu mtu anasimama mbele yenu anasema ati wengine hawataki Kenya ikuwe kama Singapore, ati ni wapumbavu. Ruto, unatusi watu. We pia utatusiwa na utakasirika. Eh? Ati wapumbavu. Wapumbavu wako wapi hapa Kenya? So my friend William Samoei Ruto, Kenya haiwezi kuwa Singapore. Nimekwambia tu kweli. Kama kwa siku tunasanya daily revenue collection 12 billion, zinaenda wapi? Zinaibwa, zinaenda kwa mfuko za watu binafsi, alafu natuambia Kenya ikuwe Singapore. Hakuna kitu kaa hiyo. Ino X. Education sector Z zero. Kenya itakuwa Singapore kama watu hawajui kuandika? Kenya itakuwa Singapore na wagonjwa ndio wanaenda kazini. Kenya kukua Singapore, ukiingia kwa mahospitali za Kenya upate vitanda viko empty empty, kumaanisha wagonjwa wamepona. Sasa kila mtu ako fit, physically fit. Lakini hii mambo yako ya Singapore na wagonjwa, ukienda hospitali wagonjwa tupu. Kenya haiwezi kuwa Singapore, nimekwambia, na wacha kudanganya Wajaluo.